Tuzo ni nzuri na tuzo zimekuwa kuna wakati mwafaka kabisa, na wachezaji kama vile umevyoona wote wako happy, na sisi vile vile washabiki na wapenzi wa mpira vile vile tuko happy. Tuzo zimefanyika kiuhalali kabisa na kiusahihi.
Kulikuwa kuna maneno kwamba wachezaji wa kigeni wamekuwa wengi, ikawa uzawa na nini. Wewe kama mchezaji ambaye umecheza muda mrefu unazungumzaje hii?
Na ni kweli, lakini sasa kitu ambacho cha kuangalia mara nyingi tunakuja kuiangalia kwa kusema wachezaji wageni ni wengi kwa upande wa national team. Kwa kweli kama wachezaji watakuwa wengi tena zaidi hapo, sidhani kama tutakuwa na national team nzuri.
Hivi karibuni wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambaye hauna kimo kikubwa sana, yani kwa maana ya urefu, na hivi karibuni wachambuzi wengi walikuwa wanazungumza kuhusiana na wachezaji ambao wanacheza nafasi ya ulinzi, na wewe uliwahi kuwa mchezaji wa nafasi ya ulinzi hasa kwenye kimo, na wewe ulikuwa ni mlinzi wa katikati. Hebu tuambie maoni yako yakoje kuhusiana na swala hilo, na wewe umecheza kwa muda mrefu na kwa mafanikio.
Hapana, ni mazoezi tu, asikudanganye mtu. Mazoezi, ukifanya mazoezi hakuna mfupi kwenye mazoezi. Ukiwa unaweza kuruka sana, hata mtu mrefu utamzidi. Na mara nyingi unakuta watu warefu akishakuona wewe mfupi basi anadharau. Sasa wewe ukitumia advantage ile inakuwa kwako faida kwa wewe mfupi.
Tupe mfano wa uzoefu wako ambao umewahi kukutana na watu warefu na ukaweza kuwakabili, na huu ukawa mfano ambao tunaweza tukaufananisha na leo.
Na ni kweli. Kwa sababu gani? Ndio kama nimevyokuambia, kwa sababu akiniona mimi mfupi sasa anakuwa ananidharau, anajua mpira huu mimi siwezi kuufikia. Sasa na mimi natumia madhaifu yake yeye. Unaona? Ndio maana anasema na zaidi ya sasa ni mazoezi ya kuruka yawe mengi sana.
Unazungumziaje ligi yetu hivi sasa? Na wewe umecheza zamani na zamani, unaonaje, inalipa ama zamani pia ilikuwa inalipa lakini kwa sababu tulikuwa hatujui?
Sasa hivi sikudanganya mtu, sasa hivi inalipa. Zamani kulikuwa hakuna professional. Hii sasa hivi ni professional. Unaona, na vijana wetu unaona wanafikiri jambo hili wanalielewa, sio tena la kuambiwa. Wanalo wao na wanalielewa na wanaliona.
Unakumbuka usajili wako ulikuwaje?
Usajili wangu kwa kweli
Kutoka Pamba kuja Simba, sio?
no, ulikuwa ni kwanza nilitoka Pamba nilisajili Yanga. Baada ya Yanga tukashindwana. Kwa hiyo ile dili iliishia kati. Hawakuweza kulipa, kwa hiyo tulirudisha hela yao, tukaenda upande wa pili Simba.
Na wewe ulifanya kama Morrison.
Hapana, mimi sio kama Morrison, ila wao wenyewe. Wao wenyewe tulikuwa tumekubaliana, ilivyofikia wakati tumekubaliana walivyoshindwa basi mimi nilirudisha au sisi tulirudisha pesa yao na tukakaa huru. Kwa hiyo upande wa pili wakaja wakatoa mzigo ambao tunautaka sisi, tukaenda upande wa pili.
Unakumbuka ulisajiliwa kwa kiasi gani?
Kwa wakati ule ilikuwa ni milioni 1.5. Milioni 1.5.
Ilikutosha ama ulipokea kwa sababu walizidisha kutoka huko
Kwa Yanga tulikuwa tumekubaliana nao milioni. Kwa Simba wakaja na milioni 1.5. Kwa hiyo tulichukua milioni 1.5. Simama mimi na Lashi wapi? Kwa Pamba au Simba?
wakati unafanya biashara ya kuhama timu kwenda timu?
Tulikuwa sisi wenyewe wachezaji. Wachezaji tu, yani mimi na viongozi wa Yanga.
Nini kilikusukuma Simba? Ilikuwa ni mapenzi ama uliamua tu fedha?
Hapana, ni kwa sababu hilo dili alikuwa nalo China. China wakati tuko national team yeye ndo alituconvince. Kwa hiyo tukakubaliana naye bana, kama watatoa hela hii tuko radhi kuja. Na kweli akaenda kaongea nao wakakubali watatoa hiyo hela. Lakini wakatoa nusu. Nusu nyingine hawakutoa, ndio tuliposhindwana.
Kwa hiyo umafia huo wa usajili wa wachezaji umeanza zamani, sio leo.
Sana sana sio sana toka zamani.
Zungumza kisa unachokumbuka kuhusu wewe kuhusu usajili.
Ha?
Tukumbushe kisa kimojawapo cha usajili ambacho unaona kilisisimua sana, unaweza kukifananisha na sasa hivi.
Kwa kweli kwa sisi uzuri hatukupata shida katika ugumu wetu. Baada ya wao kushindwa, sisi tulirudisha hela yao, hatukutaka malumbano. Tulirudisha hela yao, tukachukua fomu zetu, upande wa pili wakaja wakatoa mzigo, wakachana fomu zile, tukasaini nani Yanga. Baada ya hapo hakuna tena matatizo katika usajili wetu.
Wewe bado ni mshabiki wa Simba ama ni mshabiki wa Yanga?
No, mimi nilikuwa Yanga. Nilikuwa Yanga. Mimi nilikuwa Simba mimi. Sorry, nilikuwa Simba.
Ni mshabiki wa Simba, sio Yanga.
Mimi mshabiki wa Simba. Sio Yanga.
Na vipi unaonaje timu yako msimu huu?
Bado kwa sasa hivi hatujaielewa, maana hawajatoa nani kaja na nani kaondoka.
Japokuwa tunasikia kaondoka huyu kaja huyu mpaka tutakapoona.
Vipi msimu uliopita unazungumzaje? Ni kweli timu ilikuwa mbovu ama ushindani ulikuwa?
Asikudanganye mtu, timu wachezaji walichoka, wametumika sana kwa kweli. Unajua wachezaji wanatakiwa wawe na mapumziko ya muda mrefu, lakini wametumika sana.
Asante.
Okay, asante.
Mzee wa Mikito Nunu.